Mlima wa Sinai, Mlima wa Sinai, Sayuni PS, wewe ndio mlima mkuu watakatifu wote. Wewe ndio funguo na kufuli ndogo na kufuli kubwa. Anza kazi yako, imefanyika, imefanyika, imefanyika. Mlima wa Sinai, Mlima wa Sinai, Sayuni PS, wewe ndio mlima mkuu watakatifu wote. Wewe ndio funguo na kufuli ndogo na kufuli kubwa. Anza kazi yako, imefanyika, imefanyika, imefanyika. Mlima wa Sinai, Mlima wa Sinai, Sayuni BS, wewe ndio mlima mkuu watakatifu wote. Wewe ndiyo funguo na kufuli ndogo na kufuli kubwa. Anza kazi yako, imefanyika, imefanyika, imefanyika. Halo Israel. Halo. Hello.
Ufalme wa Mungu umeshukia mukanisa la Malkia Ubembe. Ufalme wa Mungu umeshukia mukanisa la Malkia Ubembe. Baba wa Ise amefika na kufunga shetani. Nabii wa Ise amefika na kufunga shetani. Tumepokea sheria mpya ya dunia, mambo yamebadilika. Tumepokea sheria mpya ya dunia, mambo yamebadilika. Ufalme wa Mungu umeshukia mukanisa la Malkia Ubembe. Ufalme wa Mungu umeshukia mukanisa la Malkia Ubembe. Baba wa Ise amefika na kufunga shetani. Nabii wa Ise amefika na kufunga shetani. Tumepokea sheria mpya ya dunia, mambo yamebadilika. Tumepokea sheria mpya ya dunia, mambo yamebadilika. Wana wa Maelo, watoto wa agano, wafalme wa baba, wazee wa baba, wafalme wa baba, watoto wa agano, kanisa la Malkia Ubembe.
Leta. Halo Israeli.
Halo Israeli.
Halo.
Halo.
Hello.
Bora wetu.
Tuweke mawazo yetu pamoja. Imefanyika,
Imefanyika, imefanyika, imefanyika.
E Bwana Mungu Mwenyezi,
Njia yako ni ya kweli, Mfalme wa mataifa, ni nani asiyekuogopa? Ni nani, ni nani, ni nani asiyekuogopa? Ni nani, ni Mfalme wa mataifa yote, ni nani asiyekuogopa? Ee Bwana Mungu Mwenyezi, peke yako mtakatifu, maana mataifa yote watafika na kukuabudu. Ni nani, ni nani, ni nani asiyekuabudu?
Bwana,
Ni nani, ni nani, ni nani asiyekuabudu?
Bwana
Makubwa na maajabu ni matendo
yako kweli. Ni
Ni nani, ni nani, ni nani atajipima nawe? Ni nani, ni nani, ni nani atajipima nawe?
wazeni
Makubwa na maajabu ni matendo yako ya ukweli, Mfalme wa mataifa, ni nani asiyekuogopa?
Sala ya Ufunuo 17 mstari wako wa 8. Yule mnyama uliyemwona hai zamani naye hayuko, naye ni tayari kutoka katika lile shimo kwenda kwenye uharibifu wake. Na hao wakao katika dunia wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu watashangaa wamwonapo ule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye hataonekana tena.
Sala ya Ufunuo 17 mstari wa 8. Yule mnyama uliyemwona zamani naye hayuko, naye ni tayari kutoka katika shimo lisilokuwa na mwisho na kwenda kwenye uharibifu wake. Nao wakao katika dunia hii wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu watastaajabu wakati wamwonapo mnyama, kwa maana alikuwa zamani, naye hayuko, naye hataonekana tena.
Prière de la Révélation 17, 8. La bête que tu as vue était, elle n'est plus. Elle doit monter de l'abîme et aller à la perdition. Et les habitants de la terre, ceux dont le nom n'est pas été inscrit dès la fondation du monde dans le livre de vie, s'étonneront en voyant la bête parce qu'elle était, qu'elle n'est plus, qu'elle ne reparaîtra.
Sala ya Ufunuo 17 mstari wa 8. Yule mnyama uliyemwona zamani na amekufa, naye tayari kutoka katika ile shimo lisikuwa na mwisho ili kwenda kwenye uharibifu wake. Nao wakao katika dunia hii wasioandikwa majina yao kutoka katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu watastaajabu wamwonapo yule mnyama, kwa maana alikuwa hai zamani na hayupo na hataonekana tena.
Sala ya Ufunuo 17 mstari wa 8. Yule mnyama uliyemwona zamani naye amekufa. Sasa yeye yu tayari kutoka katika shimo lisilo na mwisho ili aende katika uharibifu wake. Na hao wakao katika dunia hii wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu watashangaa kwa kuona yule nyama, kwa maana alikuwa zamani naye amekufa na hataonekana tena. Malaika wa Bwana wakaja, malaika
Kwa kuadhibu watu duniani wasio na alama ya Waisraeli nyusoni mwao.
oh malaika
Malaika wakaja, wakaja kwa kuadhibu watu
watu duniani
wasio na alama ya Waisraeli nyusoni mwao.
nyusoni, oh malaika
Malaika wakaja, wakaja
wa Bwana wakaja, malaika
kuadhibu watu duniani wasio na alama ya Waisraeli nyusoni mwao.
nyusoni. Yeye anaketi juu ya kiti cha enzi anasema, tazama nimefanya mambo yote kuwa mapya.
Yeye anayeketi juu ya kiti cha enzi anafanya mambo yote kuwa mapya. Yeye anayeketi juu ya kiti cha enzi anafanya mambo yote kuwa mapya. Imefanyika, imefanyika, imefanyika.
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 Alo Israel.
Hello.
Alo.
Hello.
Hello.
Bobasha.
Tata owanete mana oanja owe bakwalufu. Alo, Zra. Alo. Hello. Jambo. Ya pili. Ya tatu. Alo. Alo. Hello. Iko furaha, furaha, raha tu. Jambo. Ya pili. Ya tatu. Wachaguliwa wa Mungu, iko furaha, kwa maana siku ya leo dunia mzima, ulimwengu mzima, wa kipindi cha tatu, wa kipindi cha Roho Mtakatifu, iko furaha, wanasherekea siku hii ya leo. Lo, lo, hello, sherehe ya ndugu zetu wafalme wa Ararati walitoa miili yao kwa ajili ya neno la Baba, kwa ajili ya hekalu la Baba, kwa ajili ya uhuru wa watu weusi. Lo, Israel. Halo, hello. Ndugu zangu, mwenye kuwa na macho aambiwa kutazama huwa anaona, na mwenye kuwa na masikio huwa anasikiaga. Tufurahi sana tena sana kwa ujio wa Tata Weselelwe kutufungulia yaliyofichwa.
Leo tuko Marekani. Sisi wenyewe tunaona walioenda kutuambia kwamba wafu ni shetani, kumakaburi kuma shetani, lakini leo wana sherehe Marekani nzima. Ukipita kila mlango utaona kumeweka maskeleti. Kuulizia ni nini? Leo tunakumbuka ndugu zetu, babu zetu, wababu zetu waliofariki. Kuna nafasi kwa mzee. Wanasema kwamba hiki mnachokiona ni ukumbusho wa ndugu zetu, babu zetu, baba zetu waliokufa katika nchi yetu hii ya Marekani. Tunaona sisi wenyewe wafu wanaofanywa nini? Sherehe. Sisi Afrika tulikuwa tumefichwa siri hii ya waliotangulia. Sherehe ya wafu haikuwa hapo duniani, lakini sherehe ya kuzaliwa ipo, ya kuoa ipo, sasa ya wafu. Na hao ndio watakatifu, hao ndio nguvu zetu, hao ndio manabii na manabii ambapo walishuhudia kabla watu walingojelea Masia, watu walingojelea Elia, lakini ikawa kwamba kabla wafu hawajafufuliwa hakuna kuona uzima. Halo Israel. Halo. Hello. Wafu kwanza wafufuliwe, wazima ndio watafanya nini? Watabadilishwa. Watu wanajiuliza watu watafufuka namna gani? Lakini sisi Malkia Ubembe hatuwezi kuuliza hayo, kwa maana tunajua kwamba waliotangulia wameshafufuka wakaingia katika miili mitakatifu ndani yetu. Halo Israel. Halo. Hello. Kukawa upatanisho wa watakatifu walioko duniani na wakati watakatifu walioko mbinguni. Leo tunasherehekea ndugu zetu waliohama Ararati, Maelo Ubembe. Hii sherehe tuliimba wimbo huu mimbi wa hapa elema Ararati ele nabika bio yetu. Nani alijua yenyewe yatatokea Ararati? Kabla hili halijatokea, nani alitambua? Wakati wimbo huu uliimbiwa, nani alitambua? Hakuna. Lakini kulala na kuamka, kusikia na kuona, tariki 27 28 mwezi wa 10, tariki kama hizi hapa, habari ikazabaa ulimwengu mzima kwamba Ararati wafalme wamefanya nini? Wamekufa. Alo Israel. Alo. Hello. Asante sana mama, asante sana mwalimu.
Jambo Ya pili, Ya tatu.
Jambo. Jambo. Bobasha.
Mwanzo 8 baba.
Mwanzo 8.
Kwanza pale pale.
Tunaanza sura ya 4.
Sura ya 4. Na mwezi wa 7, siku ya 17 ya mwezi, safina ililala juu ya milima ya Ararati.
Hello Israel.
Alo.
Hello. Hello. Nuhu mtumishi wa Mungu alisikia sauti ya Mungu Ikamwambia Nuhu, jenga safina, mvua itanyesha kubwa sana, ulimwengu mtaharibiwa kwa maji. Watu walibisha Nuhu, wakasema, wewe Nuhu umechanganyikiwa. Wapi wewe ushaona mvua ikanyesha? Hatujaiona sisi. Twende mwalimu.
Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10.
Safina ya Nuhu, maji yalivyojaa ulimwengu, Nuhu alitumwa na Mwenyezi Mungu akakusanya viumbe, kiumbe kike na kiumbe dume, wakaingia katika safina. Baada ya kuingia kwenye safina, gharika ikashuka. Baada ya gharika kushuka, mvua jinsi ilivyokuwa ikinyesha, na ndiyo safina ya Nuhu ilikuwa inafanya nini? Inapanda, inapanda, inaenda, inaelea hadi ikafikia kwenye vilindi vya nini? Vya mlima wa Ararati. Halo, Israel. Halo. Hello. Baada ya kutua kwenye kilima cha Ararati kulipitika nini? Endelee mwalimu.
Kwa mwezi wa 10, kwa siku ya kwanza ya mwezi, vichwa vya milima vilionekana.
Halo Israel. Halo. Hello. Huo mwezi wa 10, siku ya kwanza, vichwa vya nini? Vya safina vikaanza kuonekana.
Vya milima.
Vichwa vya milima ikaanza kuonekana. Yaani mwezi wa 10 ndio mwezi ambao habari ya maji imekauka ikaanza kufanya nini? Kuonekana. Nuhu alifanya nini? Na Mungu alifanya nini? Twende mwalimu.
Na ilikuwa kwa mwisho wa siku 40, Noa akafungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, akatoka kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, hata maji yaliyokauka juu ya nchi.
Halo Israel. Halo. Hello. Maji ilivyokauka, Nuhu kuhakikisha alifanya nini? Alituma ujumbe. Kunguru. Unajua kunguru? Ebombobombo. Kikatumwa. Kilivyoenda kule kikaenda kufanya nini? Kikaanza kula. Kama walivyokuwa wafalme wengine wakitumwa wanaenda mituma misio, wao wanaenda kuingia kuacha misio aliyotumwa, anaenda mambo mengine. Ikaitwa nini? Misio corbeau. Lo, Israel. Hello. Hello. Ilivuma sana hiyo mkanisa la tatu. Misio corbeau, misio corbeau. Yani ni misio ambayo njiwa nani kunguru alivyotumwa kwenda kutoa taarifa, yeye akadevie mission, yani akaenda tofauti na mapenzi ya Mungu. Twende mwalimu.
Akatoa hua toka kwake kuona ya kama maji yamepunguka.
Alituma sasa njiwa. Njiwa aliyotumwa sasa ndiye aliyekuja na nini? Na habari. Akaleta habari lijani, ikaonekana kwamba nini? Maji yamefanya nini? Yamekauka. Halo Israel. Halo. Hello. Ndugu zangu, kaa chini mwalimu. Ndugu zangu, nilitaka kusomesha kitabu hiki kwa sababu wengi wanauliza kwa maswali. Yani ndugu zangu, baba hafanyi kitu ama kufanya kitu kwa akili ya dunia. Ingekuwa akili ya dunia, kanisa hii isingewezekana kuwepo. Hello Israel. Hello. Hello. Huo mwezi wa 10, hiyo siku ya kwanza ndiyo siku iliyoharibiwa Maelo Ararati, Ubembe. Habari ikaja ulimwengu Kwamba bamalikia baoma. Ilikuwa mwezi wa ngapi? Wakuwa 10. Tariki ngapi? Sasa hao ndugu zetu huko wanasherekea na wao tariki 27 na 28 kulipitika nini? Kwa nini watuambie sisi kama eti sisi tunaabudu wafu, sisi tumepotea? Ndugu zangu, tuwe makini. Sisi ndiye tumekombolewa, sisi ndiye tumepata uhuru wa roho. Kwa maana sisi ambao tumebahatika kujua siri ya Mwenyezi Mungu. Halo Israel. Halo. Hello. Wakati huo hiyo njiwa ilivyoenda kutoa habari, baba alifanya nini? Ulimwengu ulifanya nini? Ulitetemeka. Tukaimba wimbo. Wakati ukulimbiwa nyimbo mbili, maji yamekauka, malkia tokeni ndani ya safina. Halo Israel. Halo. Hello. Tukaimba wimbo. Simameni tuimbe huu wimbo. Mwende uko na sauti nzuri na tuimbie. Waise, waise ni baba wa safina.
Waise, waise ni baba wa safina, njiwale tabari kumlima wara. Waise, waise ni baba wa safina. Waise, waise ni baba wa safina, njiwale tabari kumlima warati. Njiwale tabari kumlima warati. Waise, waise ni baba wa safina. Waise, waise ni baba wa safina, njiwale tabari kumlima warati. Njiwale tabari kumlima warati.
Halo Israeli. Halo. Hello. Kansas, tupe wimbo. Wengine wakae chini kwanza tuone groupe Shanti Kansas, tupe muziki kidogo. Nani groupe Minnesota jitayarishe. Minnesota jitayarishe kwa wimbo. Kansas karibu kwa wimbo. Kansas.
Halo Israeli. Halo. Hello. Iko raha, furaha tu. Jambo ya pili, ya tatu, wachaguliwa wa Mungu. Iko furaha. Hivyo ndivyo tunatakiwa tusherekee sherehe ya ndugu zetu waliohama kwa ajili ya ushindi wa kanisa la tatu, kwa ajili ya ukombozi wa watu weusi, kushuka kwa kanisa la tatu, kushuka kwa neno la Mungu, kuhama kwa ufalme wa Ararati. Ilikuwa ni sikitiko, ilikuwa ni wengine wakasema mambo mengi, lakini ni ahadi ya Mwenyezi Mungu inapaswa kutimia. Lo, Israeli. Halo. Hello. Hakuna aliyejua yenyewe alipitika Ararati. Watu waliimba wimbo ile ya Ararati inabika bioi. Hakuna aliyejua kutapitika nini. Lakini siku hiyo ndio kusema baba ni nabii, ni mtu Mungu kweli. Alichosema Ararati kutapitika makubwa na maajabu, kumbe ndio haya. Watu wamekufa. Wengine waliasi neno. Watu walichekelewa na ndugu zetu, baba zetu, kaka zetu, biaoma. Yeah. Sasa waliokufa Kazumba, waliokufa Makobola, waliokufa kule Tingitingi, wanafanyiwa sherehe? Hakuna.
Hakuna.
Na hutasikia. Lakini ni neema, kwa sababu kipindi cha tatu Kimeshukia Kongo, kimeshukia Ubembe, wote tunasherekea sherehe ya waliotangulia. Lakini ni ole anayehama mkipindi hiki bila kujua neno la kuiselelwa, ni ole kwake, ana hukumu. Lo Israel. Hello. Hello.
Bobasha wetu.
Sherehe yetu hii iko na vitabaka tabaka vyake. Tunakaribia kipindi cha kwenda kuweka nini? Maua kumabiro. Hatupata nafasi ya kuingia kumabiro, ila tutafanya seremoni ya kutimiza, taweka maua kumabiro. Halo Israel. Halo. Hello.
Bobasha wetu.
Sababu kama ni makubwa na maajabu tulishayafanya na tunayaona. Hakuna watu wanaua. Hatuhamishaki mili ya wafalme.
Inahamishwa.
Hatuhamishaki.
Inahamishwa baba.
Aliyefia Tanzania anahamishwa kwenda upande wa Kongo. Ndugu yangu hawezi kubaki Tanzania. Anabaki kuhama wapi? Kongo. Hata baki kimbizini. Walienda na tunafanya kifo hapo. Na wao kumbe wanajua sherehe hii ya kusema mwezi huu kutakuwa sherehe kubwa ya wafu, ni furaha sana. Tufurahi. Hello.
Ali.
Hello. Hello.
Bobasha.
Wandugu wapenzi, neno la Mungu lina siri. Neno la Mungu ni siri. Na siri hiyo huwa ikifunuliwa kwa wachaguliwa wa Mungu kila kipindi. Yesu kwa mitume yake, Yesu alianza neno na mitume wa 17 wengine wakaanguka. Kwa kumalizia mwile 12, 12 akamalizia na 11, yule akamsaliti. Lakini mwao walioenda kujua siri yake ni wachache, ndugu zake Petro, Yohana, Andrea, akawabeba kuona utukufu wake, kuona nguvu zake, kuona miujiza yake. Hello,
Israeli.
hello, hello.
Israeli. Bobasha wetu mzee.
Kumulima, watu wanasema kumulima. Yesu alikuwa anapanda kumulima, akilala kumulima, mulima gani? Watu walingojelea Elia. Elia alipanda. Hello, Israel. Hello. Hello. Walimuona Elia? Hawakuona Elia. Kungojelea Elia, wakaona Yohana. Mambo ni mengi na muda ni mwingi, tutakula mengi jioni. Wakati tutatoka hapa, mimi na watoto wa agano, mimi nitakuwa katikati. Watoto wa agano hivi jinsi walivyo ndivyo tutakavyokuwa. Tutasimama hapo, tutafungua mlango pale, tutatoka pale nje, tunaenda tunazunguka, tunatoka hapo nje tunazunguka, tunazunguka, tunakuja kuingia hapa, tunaweka nini? Maua wapi? Hapa kwa altari. Tutakuja kutia maua wapi? Hapa kwa altari. Tunakuja, nafika hapa, unaacha liua, unaweka liua, kisha unazunguka altari mara moja, unaenda kukaa wapi? Chini. Tunasikilizana? Tunaimbaga wimbo gani?
Maelo yetu
Okay. Tunaongozwa na kitabu cha Siri. Okay. Kwa maana hiyo hatujaanza. Kwa maana hiyo hivi viti vya sehemu ya huko hivi tutasogeza kidogo hivi, sababu wakati tutakapoingia hivi na bado tunakuja hivi, kisha mtu kuweka hapa ndio anazunguka hivi, anaenda kukaa kwenye nafasi yake, sababu kama tukipita hapa hivi tutazuia mtu kukaa kwenye nafasi. Sawa jamani?
Ndio.
Lakini kama tukipita kule nyuma kule itakuwa ordre nzuri. Ukishaweka hapa unaenda kukaa hivyo hivyo, wa huku anaenda kukaa huku, ili tufanye nini? Tutimize kile tulichopewa na nini? Na Baba. Halo, halo, hello. Okay. Wazo limekuja, tutakuja kuja hivi na kuingia hivi, tunaacha. Okay. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Uwezo.
Kwa maana hiyo tusimame wima.
Ndio baba. Ndio baba.
Tufungulie mlango pale. Simameni tu.
Maelo yetu pali pa wokovu. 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 Waiteelelwa mchungaji wako.
Dunia nzima yateka macho kwako.
Waiteelelwa mchungaji wako.
Dunia nzima yateka macho kwako.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu
Nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Kwa ishara wachungaji wa kondoo.
Dunia nzima yatega macho kwako. Dunia nzima yatega macho kwako. Dunia nzima yatega macho kwako.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Waisraeli mchungaji wa kondoo.
Dunia nzima yatega macho kwako.
Waisraeli mchungaji wa kondoo.
Dunia nzima yatega macho kwako.
Waisraeli mchungaji wa kondoo.
Dunia nzima yatega macho kwako.
Waisraeli mchungaji wa kondoo.
Dunia nzima yatega macho kwako.
Waisraeli mchungaji wa kondoo.
Dunia nzima yatega macho kwako.
Maelo yetu pahali pa wokovu.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pahali pa
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Hello, Israel. Hello. Hello. Tupane mkono wa amani. Hello. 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 Bravo. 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 Mwakole. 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 Asante sana wafalme wa Mungu. Ni furaha, tunashukuru kwa kazi ambapo tumeweza kuifanya. Kazi tuliyoipewa tuitimize. Tunaenda hatua kwa hatua. Sasa kabla ya kuendelea na mengine, tunaomba Chitanda Minnesota, karibu kwa furaha ya Baba. Minnesota.
Tusimame suna. Kifo kiliumbwa kama ndoto, kifo kiliumbwa kama ndoto baba, usishangae ukisikia mji wa baba wa Mungu paradiso. Temporize, panda sauti, panda sauti. Kifo kiliumbwa kama ndoto, kifo kiliumbwa kama ndoto baba, usishangae ukisikia mimi mji wa baba wa Mungu paradiso. Mfalme usishangae, ukisikia mimi nalala, mji wa baba wa Mungu paradiso. Kifo kiliumbwa kama ndoto, kifo kiliumbwa kama ndoto baba. Ukisikia mimi nalala, mji wa baba wa Mungu paradiso. Mfalme kifo baba, usishangae ukisikia mimi mji wa baba wa Mungu paradiso. Kifo kiliumbwa kama ndoto, kifo kiliumbwa kama ndoto baba. Ukisikia mimi mji wa baba wa Mungu paradiso. Usishangae, ukisikia mimi mji wa baba wa Mungu paradiso. Kifo kiliumbwa kama ndoto.
Tuliposikia habari ya marehemu mama, tuliona kama vile ni halisi kwetu. Tuliposikia habari ya marehemu mama, tuliona kama vile ni halisi kwetu. Kifo kiliumbwa kama ndoto, kifo kiliumbwa kama ndoto. Ukisikia mimi
Kidogo akuonyesha ujamaa mdogo ndio matara
ukisikia mimi
na
Ukisikia mimi
huyo jamaa ndio mwimbizaji mkubwa wa madhehebu au
mji wa baba Kalombo
na vijana wengi tu.
hapana kifo ukisikia mimi
Niache.
mji wa baba Kalombo paradiso. Yadante yoka mongongo.